I pray thee, and go with your servants. And he answered, I will go. So he went with them, and they came to the Jordan. They cut wood. But as one was felling the axe end fell into water. And he cried and said, "Alas, master, for it was borrowed." And hata kabla hujalala, kabla hujaamka, Mungu anajua kile unaenda kufanya, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Biblia inasema kulikuwa na mkutano wa manabii, na manabii wakaona mahali walipokuwa pale ni padogo. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakasema basi tutengeze mahali pakubwa. Wakasema basi twende tukakate miti. Na walipoongea wakasema wacha twende kwa mtumishi wa Mungu Elisha tukamweleze kile tunataka kufanya. Na walipoenda kwa Elisha akawaambia, akawapatia go ahead, akawaambia enendeni. Lakini akamuuliza tunaweza kwenda pamoja nanyi? Praise the name of the living God.
Amen.
Na wakaenda pia na watumishi wao na wakaenda kwenda kukata miti. Na Biblia inasema walienda side za Jordan. Unajua Jordan is a river. Praise the name of the living God.
Amen.
Na walipokuwa wakiendelea na kazi, shoka, kichwa cha shoka kikaingia ndani ya maji. Walipokuwa wakikata, mmoja wao kichwa kikaanguka chini, akalia kwa sauti, alas, kilikuwa ni cha kuomba. Praise the name of the living God.
Amen.
Na mtumishi akauliza imeanguka wapi? Kwa sababu yule mwenye alikuwa anakata alikuwa anajua kwamba we are going somewhere. Praise the name of the living God.
Amen.
Wewe wakati ambao unaenda kusalimia mtu mwingine wa kanisa lingine, unaambianga mtumishi wako unaenda kuhudumu, do you tell your servant? It is very important to tell your servant where you are going. Praise the name of the living God.
Amen.
Ili shoka lako likianguka, atakuwa na uwezo wa kulitoa mahali limeanguka. Praise the name of the living God.
Amen.
Sisi tunajamkia, unasikia umepakwa, mtu anaweza kukualika, anakuambia njoo kwa kanisa yetu kwa hudumu. Wewe unaenda hata uambii mtumishi wa Mungu, uambii nabii wako, na shoka likianguka kule itakuwaje? Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni vizuri kuwa makini na kuheshimu yale mafuta ambayo Bwana amepaka watumishi wako, especially yule mtu ambao anakuhudumia katika madhabahu ambapo unaenda. Praise the name of the living God.
Amen.
Wewe ni mhuduma, wewe uwe ni nani, learn to respect the anointing. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu anakuelewa vizuri. Na Biblia inasema ya kwamba hao, Biblia inawaita malaika walioko katika makanisa. Asema hivi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Revelation.
Amen.
Biblia inawaita malaika walioko katika makanisa saba. Praise the name of the living God.
Amen.
Hao jamaa walipoenda kukata miti, they were in unison. Na wakaenda na mtumishi wa Mungu. Praise the name of the living God. Na mambo ikaharibika.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha hata tukiwa na watumishi wa Mungu, mambo inaweza ikaharibika. But kuharibika kwa mambo pia italeta suluhu, kwa sababu umetambua mafuta yaliyo ndani ya mtumishi wa Mungu anayekuhudumia. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Manung'uniko yamejaa kanisani kwamba mtumishi akisimama ananiongea mimi, si mtumishi anaongea, it is the roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia roho akikukanya kitu acha. Watu wengine wanataka kanisa, wengine mtumishi tu akisimama anaanza kuniongea mimi. Ako rohoni, akuongei wewe, anaongea yaliyo ya Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Yule mtumishi alipoangusha ile kitu ya shoka, alijua shida iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua shida yako ni nini?
Amen.
Wacheni kupatia watumishi wa Mungu muda mgumu. Give them ample time. Bwana akikukanya kanyika. Praise the name of the living God.
Amen.
Usijifanyie mambo kwa sababu unasikia umepakwa. Nilijifundisha kunyenyekea na kurudi chini. Hata nikatumika vipi katika madhabahu ya Mungu, ninarudi mavumbini. Praise the name of the living God. Na kumwambia Mungu nanyenyekea, nataka kutumika zaidi nikiwa chini ya mafuta ambayo mtumishi ulinipatia.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wengine hapa tumeokoka, mashoka yameanguka kwa sababu tumekuwa tukiongea vibaya kuhusu watumishi wa Mungu. Lazima uelewe shida yako, kina cha shida yako ni nini. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unatakana uelewe shida yako ni nini. Wakati unapoheshimu mafuta ama ukiheshimu mtumishi wa Mungu, your life will never be the same. Yule jamaa alipoangusha ile kichwa ya shoka, alisema alas, kichwa kilikuwa ni chombo cha kuazima. Yaani mtu anaazima chombo akafanye kazi ya Mungu. Ushachukua loan usimame na kazi ya Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Ukisikia kuna michango ya chama unachanga, lakini mshajinyima ukachukua loan.
Heshimu mafuta, praise the name of the living God.
Amen.